Alisema Vai, yani eti mapenzi anaita matusi. Ah, matusi wapi bwana, wanafanya mapenzi. Wakimaliza na sisi tunaingia. Hamna we. Sasa unaogopa nini? Kwanza we mdudu wako mkubwa. Kwani hujawahi kufanya? Nilifanya, ila wako we mkubwa mno. Ghafla wakaona gari limetulia, kumaanisha kwamba shughuli imekwisha tayari. Bernard alishamkanyaga dada mkuu kwenye gari. Wakatoka huku Ana anaona aibu. Mzee baba, ukisubiri gesi utakuwa umpati huyo mtoto. Maliza fasta. Bernard alimng'ata sikio Po. Po alimshika mkono Vai, maskini, hata hakubisha. Wakazama ndani ya gari, Vai akawa anatetemeka. Baada ya Bernard na Ana kuvunja amri ya sita kwenye gari, sasa ilikuwa ni zamu ya Po na Vai. Tayari walikuwa ndani ya gari, lakini Vai alikuwa anatetemeka sana. Sio baridi, alikuwa anaogopa msumari wa Po. Unaogopa nini sasa na huku umeshawahi kufanya? Po, wako mkubwa, sio kama wa Elisha. Elisha ni nani? Family friend. Ndio nakufanyaga mara tatu tu jamani, halafu ana mdudu mdogo. Po alimaindi kusikia Violet ana bibi wake mwingine, lakini ule haukuwa muda wa kulalamika. Alichotaka kwanza ni kumtafuna, halafu mengine baadaye. Basi usiogope, nitakufanya taratibu. Po alimvua gauni Vai lililokuwa limeloa, akaishia na nguo ya ndani iliyoloa akaivuta. Violet akaficha uso wake kwa mikono. Po akauona utupu wa Vai, kalikuwa kadogo, akaja kutana na pilika nyingi. Akapeleka mkono na kukuta pameloa tayari. Akakumbuka vile beki tatu anamwambiaga, ninyonye chuchu, ninyonye shingo, sijui niguse kule, mala kule, mala kule. Alichokifanya akakopi na kupesti tu, akaanza kuzitafuna chuchu za mwali, chuchu msumari, chuchu konzi. Po. Hali ilizidi kuwa mbaya kwa Vai. Mengi aliyofanyiwa yalikuwa mageni kwake. Akajikuta anaachia ngome yake kirahisi. Hakuwa na pingamizi tena, sababu mishipa yake ilikuwa imeshalegea. Hisia zilishinda dhidi ya nguvu. Kiulaini Po akaingia katikati ya mapaja ya Vai na kuushika mjegele wake. Vai hakutaka kabisa kuangalia nini kinaenda kutokea. Po akashika bakora yake na kuigusa papuchi ya Vai. Binti akainua kiuno juu na kushusha kilio cha mahaba. Ni wazi kuna utamu aliusikia. Sauti hii ilifuatiwa na kuweka nyonga yake vizuri zaidi, tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni mwalikwa. Po, utamu wa ikulu ya Vai ulimchota akili. Alikutana na joto zuri na mbanano wa hatari. Vai hakufanana na Shani wala yule beki tatu. Mchezo wa kusukuma na kutoa ulikolea, si kwa Vai tu, hata kwa Po. Alijikuta anaenjoy sana utamu wa pichichi. Violet alijikuta yuko katika dunia nyingine. Alishawahi kufanya mapenzi, lakini raha aliyoipata ni tofauti kabisa. Penzi tamu la Po lilimfanya ajisikie burudani isiyo ya kawaida. Kwenye mapenzi kuna raha, halafu baada ya raha kuna kuvunja dafu. Unaweza ukasikia raha lakini usivunje dafu. Sasa Vai akajisikia akili imevurugika. Kuna mahali bakora ya Po ilikuwa inagusa. Anajikuta anasikia raha isiyo ya kawaida. Kumbe vile ndo anavunja dafu sasa. Violet alivunja dafu, akamkumbatia kwa nguvu Po. Muda huo kijana naye akaachia risasi, ikapenya na kuanza kuzama ndani ya ikulu ya Vai. Wote wakatulia hapo kwa sekunde kadhaa. Po akatoa njegele yake, akajifuta vizuri na kumfuta bibi wake ambaye alikuwa amefumba macho. Violet alishindwa kuvumilia, akamkumbatia kwa nguvu sana Po. Maskini machozi yalikuwa yanamtoka. Nakupenda sana Po, usiniache basi. Sikuachi, nakupenda pia. Kweli unanipenda baba? Sana. Asante. Walipigana mabusu ya kitoto, kisha Po akatoka ndani ya gari. Alivyotoka tu, Ana akaingia ndani ya gari. Vai alikuwa anaona aibu, Basi anajitazamia zake pembeni. Ana akamtwanga swali. Vai, umetumia kondom? Vai alijibu kwa kutikisa kichwa kwamba hajatumia. Kwa hiyo kwa mwagia ndani? Mi sijui Ana bana. We, shauri yako, utapata mimba. Chukua hivi hapa meza. Alimpa vidonge. Ni nini? Hivi vinazuia kupata mimba. Si nimeshafanya. Wewe meza hivi. Atafungwa huyo po wako miaka 30. Vai kusikia po atafungwa akachukua vile vidonge akameza bila kuuliza, akanywa na maji mengi. Vipi mzee baba, umemaliza? Alikuwa ni Bernard. Ah, fresh mzee, tayari. Hakuwa bikra kweli yule mtoto? Ah, bikra wapi bwana? Anasema alifanya na Elisha, sijui family friend, sijui nani huko. Du, yule dogo Elisha yule nampata. Kumbe ndo amekibikiri hiki kimanzi. Da, sema nini bwana? Hata wewe umezingua sana. Huyu manzi ungeshampata kitambo. Ah, fresh tu, sema nini? Oya, msala, alisema Bernard huku anaangalia kitu. Po naye aligeuka, akaona ni Violet na Ana. Halafu wameongozana na mdada mkubwa. Yaani sio mkubwa sana ila sio rika lao. Oya, tukimbie mwanangu, alisema Po baada ya kuona kabisa yule dada yuko kisharishari. Hamna kukimbia hapa, mwache aje, alisema Bernard huku anajiamini bala. Walifika pale, yule dada alikuwa amemshika mkono Violet akamuuliza, haya, niambie nani aliyefanya naye mapenzi hapa? Violet hakusema kitu, badala yake alikuwa analia tu. Sasa Po na jamaa yake wanajiuliza yule dada ni nani? Yule dada baada ya kuona Violet hajibu kitu akaongea kwa amri, naombeni mnifuate kama mnajipenda kweli na kama bado mnataka kuwa uraiani. Aliongea akamshika mkono Vai wakaanza kuondoka. Po, Ana na Bernard wakabaki wamesimama wanamwangalia tu. Oi, tusepeni. Nyie tusikimbie, tukamsikilize tu. Yule ni dada yake na Vai, halafu ni mwanajeshi, alisema Ana. Mjeda kudadadeki, hapa twendeni tu tukamsikilize. Hawakuwa na namna ya kufanya, ilikuwa ni lazima wamfuate dada yake Violet ambaye alionyesha kuwa na hasira ya wazi kabisa. Walimfuata mpaka sehemu alipokuwa amekaa na Violet, na wao wakakaa hapo. Dada yake Vai akauliza, ehe, nani hapa ana uhusiano na Vai? Ni wewe au wewe? Hapo Bernard na Paul wakaangaliana. Najua unajiuliza kwamba dada yake Vai amejuaje kama mdogo wake anatoka kunyanduliwa. Wakati Ana amemaliza kumpa dawa akameza, Vai akavaa nguo zake ili warudi baharini kuogelea. Wakati wanatoka, sijui ilikuwaje tu, kumbe dada yake alikuwa kwenye ile bichi akamwona mdogo wake. Si ndo akamuita Violet. Akashtuka sababu hakutegemea kumwona dada yake pale. Dada yake akasogea, kumbe bana, si mbegu za Po zilikuwa zinatoka na Vai alivaa kinguo kifupi, hajui hili wala lile. Dada yake akaona hajakaa sawa, akaona love bite shingoni na hapo hapo akajiongeza tu kwamba mdogo wake ametoka kuliwa. Akamshika mkono kisha akamuuliza swali moja, uko na nani? Na huyo. Violet akamsonta Ana. Simtaki huyo, namtaka mliokuwa mnafanya naye mapenzi huko ndani ya gari. Mapenzi? Violet alipaniki. Hapo hapo dada yake akamshika mkono na kuingia naye ndani ya gari. Akakuta patupu. Leo utaniambia uliyekuwa naye au nikupeleke nyumbani ukauawe na kipigo cha mzee Mosha? Dada, nisamee. Niambie umefanya ngono na nani? Mimi nitakusamee. Dada, mimi sijafanya. Pumbavu. Unaona mimi mjinga eh? Hakumalizia kusema, akaona karatasi ya dawa, akaiokota, akasoma, kisha akamwangalia mdogo wake. Hivi unayajua madhara ya pituu wewe? Eh? Hivi Vai, una akili kweli? Unajilinda na mimba? Magonjwa je? Au hiyo pituu ikija kukupa ugumba, utamlaumu nani? Hapo dada mtu akapandwa na hasira, akaendelea kukagua, akakutana na nguo za kiume. Kwa hiyo hizi nguo ni zako eh? Niambie mliokuja nao bichi, au nimpigie simu baba aje hapa na polisi. Dada jamani, mbona mimi sikufuatilii maisha yako?
Aliongea kwa uchungu Vai huku analia. Unajifananisha na mimi wewe? Mimi nimemaliza chuo na nina kazi yangu, naishi kwangu. Wakati niko kama wewe, bado nilikuwa na bikra yangu. Wewe unawahi wapi mdogo wangu? Mzozo ulikuwa mkubwa. Mwisho Ana akasema liwalo na liwe, kuliko polisi waje wamuonyeshe tu vidume vilivyowanyandua. Dada, usimpige Vai, twende nikuonyeshe. We Ana, unafanya nini? Alisema Vai, yani ana roho ngumu kinyama. Alikuwa tayari aende polisi lakini sio kumtaja Po. Ana ndiye aliyeunguza nyumba. Akamwonyesha kwa mbali ni wale. Dada Vai alijua pengine ni watu wakubwa wanaume wazima, lakini akakuta ni vijana wadogo tu. Akaishiwa pozi. Hicho ndo kilichotokea. Jamani, nauliza eti aliyefanya mapenzi na mdogo wangu kwenye gari ni nani? Aliuliza, lakini ukimya ulizidi. Sasa ngoja nipige simu polisi. Mtaenda kuongea kituoni. Sijui niwapeleke kambini nyinyi. Ngoja kwanza nipige simu polisi. Dada jamani, mbona unafanya hivyo? Violet alilalamika huku analia. Kwa sababu hamna akili. Sasa hivi mngekuwa tusheni huko, ila sababu nyinyi ni wapumbavu, mmekuja kuseksi beach na magari ya baba zenu, si ndio? Dada yake Vai alikuwa serious. Alichukua simu akataka kupiga simu polisi. Po akaona isiwe tabu, kwani shingapi bwana? Ni mimi, alilalamika Vai. Hakupenda kabisa bibi wake apate tabu. Dada Vai kwanza aliganda kwa muda, akamwangalia Po kwa mida, akampandisha na kumshusha, kisha akasema, nipisheni niongee na shemeji yangu. Wote walishangaa kusikia ile kauli, wakaangaliana. Nimesema ondokeni niongee na huyu kidume, alifoka dada yake Vai. Wakainuka na kuondoka, ila Po akabaki. Ulipita ukimya wa sekunde kadhaa, ndipo dada yake Vai akauliza, kwa hiyo ni wewe? Po hakujibu kitu. Dada akaendelea, kwa hiyo ni wewe umemfanya mdogo wangu na kumpa pituu, si ndio? Po bado hakujibu kitu. Na kuuliza wewe. Dada mtu alisita baada ya kuona kitu kwenye bukta ya Po. Aliona mjusi umejichora, umejilalia zake. Hapo akapatwa na kigugumizi kwanza. Po hakujua kwa nini dada yake Vai amesita. Kumbe kaliona dubwana. Sasa hapo akawa anajiuliza, hivi Violet kweli kalimeza lidude likubwa vile? Hivi wewe kaka, hauna huruma? Yaani nashindwa hata kuongea. Sasa nakupa sharti moja. Sharti gani? Shika namba zangu hizi hapa, nitafute weekend ijayo. Usipofanya hivyo na kufunga. Po alipokea kile karatasi, kilikuwa na namba ya simu. Dada yake Violet akasimama kisha akatoa onyo. Usimwambie mtu nimekupa namba. Wewe sema nimekuonya basi. Sawa. Alipomaliza akaondoka zake na kumwacha Po amekaa zake. Violet na wenzake wakarudi pale. Pole baby, nisamee mimi jamani. Sikujua kama dada yuko hapa. Violet alijiona mkosaji sana. Sio kosa lako, usijali. Ehe, kasemaje huyo chiriku? Aliuliza kwa dharau Bernard. Ah, kasema tuache kufanya ujinga tusome. Hivyo tu? Ndiyo. Fala kweli yule. Vai, kamwambie dada yako nimesema yeye ni fala. Walicheka wote. Huogopi mjeda yule? Ah, hantishi bwana. Furaha ilirudi, wakaanza kuogelea tena, wakala wakaenjoy. Bernard na Anna wakarudi tena kwenye gari. Po na bebi wake wakarudiana tena mchezo mbaya. Bata lao liliisha mida ya saa 1 usiku. Wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Walifika Tandika mida ya saa 2:30. Basi wakaagana, kila mtu akaenda zake kwao. Po alifika salama nyumbani, akamkuta Beki Tatu jikoni na mjomba wake yuko bize sebuleni. Akamsalimia mjomba na kuingia zake chumbani, akavua nguo zake, akafunga taulo, akaingia bafuni kuoga, kuyatoa maji ya chumvi mwilini. Muda mwingi alikuwa anatabasamu tu akikumbuka jinsi alivyomnyandua Violet. Da, mtoto mtamu yule. Ghafla akakumbuka kuna karatasi amepewa. Akawa anawaza, dada yake Vai anataka nini hadi ampe ujumbe wa siri. Alipotoka bafuni tu akamwazima mjomba wake simu, akaingia chumbani kwake akapiga ile namba. Simu ikapokelewa. Hello, ni mimi Po.
Ulisema nikutafute. Nilisema leo au nilisema weekend ijayo? Weekend. Sasa unawashwa nini? Basi. Na wale wako usinitafute na kuambia. Alionya dada yake Vai, kisha akakata simu. Po akabaki ameishiwa pozi, maana kasuuzwa na vitisho juu. Mademu wengine bana, si wapoje. Siku hiyo hakuongea kabisa na Beki Tatu. Alihisi kumchukia baada ya kugundua kwamba Beki Tatu ni maharage ya Mbeya, hajui kukataa kabisa. Kwa upande wa Beki Tatu, yeye alikuwa na mawazo sana. Aliona kabisa Po amemnunia. Sasa akawa anajiuliza atapata wapi show za kibabe tena, nani atamkojolesha tena. Basi akawa na mawazo sana. Kila akimsemesha Po anaambulia matusi na fedheha. Kesho yake ilikuwa Jumapili. Siku hiyo ndio siku ambayo mama Po anakuwa nyumbani. Siku hiyo kwanza inaanza kwa kwenda kanisani. Kwa hiyo siku hiyo Po anaelewa vizuri kabisa utaratibu. Aliamka mapema akapiga pasi nguo zake, wakaondoka yeye na mama yake kuwahi misa ya kwanza. Misa iliisha salama kama unavyojua kina mama. Akaanza kusalimiana na mashoga zake ambao hajawaona muda mrefu. Basi kijana akakaa pembeni kumsubiri mama yake ili waondoke. Ndipo akashangaa anashikwa bega. Kwa mbali alipogeuka alikutana na sura ya msichana ambaye anamfahamu, ila hawana mazoea kabisa. Mambo Po. Safi. Sorry, najua umeshangaa mimi kukufuata hapa, ila nina shida na wewe. Shida gani Sikitu? Nataka uje nyumbani leo saa 10 jioni. Tafadhali usipuuze. Kuna nini? Niamini Po, kwani mimi na meza watu? Sawa, nitakuja. Usiniache please. Sikitu aliondoka akimwacha Po akiwa na maswali mengi kichwani. Hatimaye mama alimaliza soga zake wakarudi nyumbani na kumkuta Beki Tatu ameshafanya kazi zote. Ukimuona huwezi kusema yule binti ni mapepe. Alikuwa amevaa nguo zake za heshima, mpole, kumbe sasa ni mpuuzi kuliko wapuuzi wote. Da, yani unanikosha sana mwana Hawa, unapiga sana kazi. Asante sana mama. Po wala hakutia neno. Alikunywa chai akaingia zake chumbani. Uchovu alikuwa nao mwingi. Akalala mpaka akaja kuamshwa saa 9 akapate chakula. We Po, mme wangu, chakula tayari. We kenge, mimi sio mme wako, nikome na wewe unaishia mlangoni. Saa baby, hasira za nini? Nini atanifanya sasa ukinikatalia wewe? Achana na mimi, nenda kwa Side. Po aliamka akaenda kujumuika mezani. Basi wakala, kisha akakumbuka kwamba Sikitu amemuita. Hakufikiria kabisa kama Sikitu anataka mambo. Kwanza ni mkubwa, rika la kina Sakina. Po akatoka na kuikata mitaa mpaka kwa kina Sikitu. Alifika akamkuta Sikitu yuko nje anaanika nguo. Wow, Po, umekuja baba. Po alianza kupata wasiwasi baada ya kupewa kumbatio la kimahaba kabisa. Karibu ndani jamani. Po, unajua sikuamini kama utakuja. Nimekuja. Po aliingia ndani lakini akashangaa anakaribishwa chumbani. Po, njoo huku kabisa babangu. Shida iko huku ndani. Po aliingia chumbani. Ghafla Sikitu akafunga mlango na funguo akaichomoa. Unataka ni? Shh. Utanipa ninachokitaka kama vile ulivyompa Shani. Po mpaka hapo akaelewa. Kumbe mchezo ule kapokea kijiti kwa Shani. Akamwangalia yule binti kisha akatabasamu. Unataka nini Sikitu? Unipe. Nini? Ulichompa Shani. Nimempa nini? Bakora. Uongo. Shani hawezi kunidanganya mimi. Sikitu alifanya kwa vitendo. Alivua kanga yake, akavua na nguo yake ya ndani. Akabaki mtupu kabisa. Kijana damu inachemka. Bakora ikaanza kuomba nafasi ya kupumua nje ya boksa yake. Naenda kukuoshea baby, alisema Sikitu akaingia bafuni. Sikitu mwenyewe usidhani kama hana kitu kweli.
Anamsambwanda huo mpaka Po akawa anajiuliza, ina maana siku hizi wanaume hamna au? Mbona wanawake wanamvizia sana? Sikitu akarudi na kumkuta Chibaba ametulia. Akapanda kitandani na kumvua nguo Po. Hapo hakumwacha, akamsema, "Baby, piga ndondo kabisa. Baby, piga ndondo kidogo basi. Sio chini kumejaa alafu huku juu hamna kitu." Mimi bado mtoto. Hebu ngoja kwanza nione huo utoto. Sikitu alisema huku analitoa bombola ndani ya boksa. La haula. Alitumbua macho akabaki haamini. Wepo wewe, wepo wewe. Nini sasa? Hili lote lako we kaka. Maana hapa sio dogo tena. Li nini? Aisee. Ni halali Shani ajipepee. Haya baba, na mimi nataka nijipepee. Upepee nini? Feni. Sasa unadhani ukiingia hili kuna nini tena? Ghafla wakasikia hodi. Mtu akaingia ndani, akamwita Sikitu. Shoga, uko wapi? Ilikuwa ni sauti ya Shani. Po na Sikitu wakaangaliana. Ni kweli Shani alimsimulia jinsi Po alivyomkamua, ila haikuwa tiketi ya yeye kwenda kumchukua Po na kulala naye. Sikitu aliona kabisa amekosea. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima afanye kila njia ili Shani asiweze kuingia ndani. Sikitu wewe! Abe shoga, fungua basi, alisema Shani. Muda huo amefika mlangoni kabisa. Shoga, tulia basi, usiniambie kwamba umezidiwa na upwiru hadi umemleta shemu ndani. Shoga, baadaye bana, ngoja nikamuliwe bwana. Na mpaka mama Sikitu atoke Dubai, atakukuta una mimba. Haya bye. Sawa tu. Shani wala hakuwa na shida. Alitoka zake akakaa sebleni. Mwisho akaona aondoke zake. Hakutaka kuharibu starehe za watu kabisa. Anaujua utamu wa kuliwa na anauheshimu sana. Sasa wakati anatoka mlangoni, si ndo akaona viatu vya Po. Moyo ukamshtuka hapo hapo. Akaunganisha matukio. Alikumbuka alimsimulia shoga yake kuhusu Po. Muda huo huo akageuka na kwenda tena mlangoni. Sikitu, we Sikitu. Abe, fungua mlango, najua uko na Po. Yesu, viatu, duh. Po alijiongeza tu, akajua amechomwa na mafuta yake mwenyewe. Sikitu, fungua mlango shoga yangu, kama unaipenda amani, la sivyo unanijua, navunja huu mlango. Sikitu aliogopa, anamjua shoga yake ni mtata sana. Alifungua mlango kinyonge, Shani akazama ndani. Bora umekuwa muungwana. Haya, funga mlango. He, nifunge? Funga ndio. Sawa, nataka kula utamu peke yako. Mi mwenyewe nimeimisi. Halafu huyu si bwana wangu. Ni mkandaji tu. Nifunge? Ebu subiri. Shani alifunga mlango mwenyewe. Kisha akaanza kusaula nguo, akabaki mtupu, akauliza. Ehe, anaanza nani? Mawazo yalikuwa mengi kwa Beki Tatu. Po ndiye mwanaume anayempatia vizuri kitandani. Sasa hamtaki tena sababu ya ukahaba wake. Jioni hiyo akatumwa dukani. Mwana akaondoka siku hiyo amevaa kiheshima sana. Kufika dukani ilikuwa unapita kibanda cha Side. Mwana akapita kimya kimya. Side naye alimuona lakini akamkaushia. Wakati anarudi nyumbani akasimamishwa na kijana mmoja mrefu akiwa amejazia hivi. Kijana akaanza kumpiga swaga. Oh, naitwa Omi. Mimi ndio mfalme wa huu mtaa. Mwana alipigwa swaga, akajikuta kiulaini kaachia namba zake za simu. Beki Tatu alikuwa tena njiani kugawa utamu. Omi baada ya kuipata namba ya mwana akarudi kwenye kijiwe cha Side. Oi, kaisha, alijitapa Omi. Vipi, kakupa? Anaachaje sasa? Mi ndio Omi msafi. Kudadadeki.
Huyo demu nina hasira naye kinoma yani. Lazima ajute, atahama huu mtaa bila kupenda, alisema kwa hasira Side. Ngoja kwanza nimkaribishe da. Ni kama alikuwa amepanga kumfanyia kitu mwana. Naye anatoa namba tu bila hata kuwaza. Ngoma nzito ilitakiwa kuchezwa katika uwanja maarufu duniani, uwanja unaoongoza kwa mechi zisizo na mashabiki. Unanishangaa mimi? Haya, ngoja nianze basi, alisema Shani. Muda huo Po anajiuliza, kumbe mambo kama yale yako? Au basi naanza miwi. Wewe si ulishaliwa Shani bana. Sasa wewe si unazubaa? Ndio basi tena. Po alishangaa mabinti wawili tena wakubwa kumzidi wakiwa wanamgombania. Shani akapanda kitandani, akaanza kuushika mjengele, akauweka kinywani, akaanza kuimba nao huku anajishaua kama kahaba mzoefu. Sikitu mizuka ikampanda, akaanza kujishika mwilini. Alijipapasa na kushika kunako, akaweka kidole, akawa anatoa huku analamba. Po alimvuta, akamsogeza karibu, akaanza kucheza na chuchukonzi za Sikitu. Mkono mmoja akawa anashika makalio makubwa ya Sikitu yaliyokuwa yanamkumbusha utamu wa biki tatu. Shani akazidiwa kuinyonya bakora tu. Mizuka yake ikapanda balaa. Akaukalia mchi na kuanza kujitwangisha taratibu huku anatoa kilio cha huba. Sikitu alitaka mechi iishe haraka ili na yeye anyanduliwe. Akamvamia Shani na kumnyonya maziwa. Muda huo huo Shani maji yakazidiunga. Akatangaza kufika mwisho wa safari. Shani alitetemeka, akavunja dafu. Sikitu akamsukuma pembeni, akapanda na kuanza kuendesha farasi kwa kasi sana. Hamu aliyokuwa nayo wakati anamuona Shani anapelekewa moto ndio ilimfanya akafika kileleni mapema. Sikitu alikuwa mtu wa kule Bukoba. Basi alivunja dafu na maji ya hatari akatoka. Po alishangaa, shuka zimeloa. Wakati anashangaa kwa nini Sikitu ametoa maji, Shani akainama. Njoo uweke baba, usishangae utamu huo. Po alishtuka sasa, akasimama nyuma ya Shani, akakishika kiuno na kumzamisha nyoka pangoni. Po alijua kuwawakilisha wanaume vizuri. Hakutaka wadhalilike hata kidogo. Alimkunja kama hatokuja kumkunja tena. Shani akamalizwa, akakaa pembeni. Akafuata binti Sikitu, naye akachezea bakora vya kutosha. Sijui alichanjia wapi huyu Po. Wanawake wawili akawazamisha wakalala hoi. Po akawaacha hapo huku amewapiga bao 4, 2 kila mtu. Wenyewe sasa wamevunja madafu ya kutosha hadi nguvu hawana. Po aliingia bafuni akajimwagia akatoka. Akakuta mashoga wamelala, feni inawaka mpaka mwisho. Oya, mimi naondoka. Nenda tu baba, hatutaki tena. Po aliondoka. Muda huo tayari imeshafika saa 1 jioni. Kigiza kilikuwa kimetanda. Alianza kupiga gwaride kurudi nyumbani. Njiani alijikuta anacheka mwenyewe tu. Alikuwa anawaza jinsi alivyokuwa anawawashia moto wale mabinti. Halafu ni wakubwa sasa kuliko hata yeye. Huku Shani na Sikitu walikuwa wanajichekea wenyewe, maana si kwa mechi waliokutana nayo. Hivi una uhakika huyu Po ni binadamu wewe? Aliuliza Sikitu. Ningekuwa sijamuona akiwa mdogo au wazazi wake wamehamia, hapo sawa. Haka tulikuwa tunakaona kabisa kanakuwa mbele yetu. Kamemaliza la 7 maskini. Sasa hivi ndo kako form 2. Alafu eti ndo kanatufanya hivi watu wazima jamani. Da. Ah, shoga. Ila wewe umelia sana jamani. Ka. He, wewe je? Eti mwe na kojo juu. Ona haya maji yako yote haya. Shoga. Unajua hayo hayatoki bure bure. Ni nini sasa? Utamu umefika kileleni. He, haya bwana. Po akiwa njiani anarudi nyumbani, alisikia anaitwa. Aligeuka akamwona Violet anamkimbilia. Po wangu, afadhali nimekuona, alisema huku amemkumbatia. Kwa nini unasema hivyo? Po, mimi sitakuja tena shule. Unamaanisha nini? Nahamishwa, napelekwa Dodoma. Eti? Ni kwa sababu ya kilichotokea bichi au?
Hapana, wala dada hajasema, ila hili lilikuwepo, kwa hiyo kila kitu kimekamilika. Da, sasa itakuwaje? Niahidi Po, hautanisaliti, hautaniacha. Niambie utanioa mimi tu nikimaliza shule. Mimi nakuahidi sitampa mtu mwingine. Walipeana viahadi vya uongo na kweli, maskini eti wanawaza na ndoa, watoto wa kidato cha pili, na huku dada zao wamefika mpaka chuo, wanahangaika na mapenzi, mpaka leo hawajapata future husband. Je, nini kitaendelea sehemu ya tatu? Usikose kufuatilia simulizi nzuri ya Beki Tatu.